Wanunuzi wa maeneo haya wananunua bila kufanya uhakiki katika ofisi za halmashauri, lakini pale wanapogundua kwamba wametapeliwa ndipo huanza sasa kuleta kilio chao kwenye ofisi za serikali. Hivi kwa nini unangoja utapeliwe ndio uje kwenye ofisi ya serikali? Fika kwenye ofisi ya serikali kabla hujatapeliwa. Naomba nitoe rai kwa wananchi wote ambao mna nia thabiti ya kutaka maeneo, nendeni kwenye halmashauri husika, wanajua maeneo yalipo, na hata kama utapata mtu, ni kuombe sana usilipe mpaka umefika kwenye eneo husika. Pitia ofisi za halmashauri katika manunuzi yoyote. Usiamini mwenyekiti wala mtendaji, wale watakuthibitishia tu, lakini ili ujiridhishe, fika kwenye ofisi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia imebainika uwepo wa wavamizi ambao hukimbilia kufungua mashtaka kama alivyosema mwenyekiti wa kamati. Wanafungua mashauri mahakamani wakiwashtaki wamiliki halali wa ardhi. Ardhi ya kwako alafu unakwenda kushtakiwa. Lakini haya wanayafanya wakiwa na lengo mahususi la kwamba ukisikia kuna kesi iko mahakamani, wewe utatulia ukisubiri maamuzi ya mahakama. Wakati wewe unatulia ukisubiri vyombo vitoe maamuzi, mwenzio huku anaendelea kuuza kiwanja, mwenzio huku anaendelea kujenga. Huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine ambao unafanyika katika kudanganya vyombo vya dola, vyombo vya sheria ambavyo vinasimamia haki kwa ajili ya kujinufaisha. Mimi nitoe rai tu hata kwa wenzetu wa mahakama, basi hiyo ifikie wakati hawa wanaodanganya pia kuipotezea serikali muda wa kusikiliza kesi ambazo zina ushahidi. Hiyo sasa akija anaibuka na nyaraka yake, na ndio maana nikatoa lile agizo la mwezi mmoja halmashauri zote nchini ziwabaini hawa, kama ni hatua za kisheria wanatakiwa waanze kuwa wameshazichukua ili tuweze kuona kuyabaini mashamba ambayo yametelekezwa ni mangapi na hatua ambazo halmashauri imechukua. Kwa hiyo kikubwa pale inatakiwa wale watendaji wenyewe wa Wizara ya Ardhi waanze kuchukua hatua kisheria ili kuweza kumnyang'anya kiwanja.
Sasa hatuoni kwamba wakati sasa umefika wa kuona namna ya kusimamia hii sheria, kwa sababu kuna watu wanaweza kukaa anachukua eneo toka 1000 tuseme toka mwaka 92 watu wamekaa mpaka wameoa wamezeeka, anakuja anaibuka na hati anasema.
Ndio maana nimesema ya kwamba nimewaambia halmashauri zote wasimamie sheria, yani wafuate taratibu zile. Kwanza wayabaini, kwa sababu ni mengi tu, yako mengi. Ukienda kaskazini mengi, ukienda kusini yako mengi, hapa mkoa wa Pwani yako mengi. Kwa kikubwa ni kwamba lile tangazo ambalo mimi nimelitoa halina maana ni watumishi tu wenyewe, lakini hata wenye mashamba pia wanatakiwa kujitathmini, kwa sababu una shamba hujaliendeleza, wakati wote sisi tunanyang'anya. Na pia kuna ile haja ya Mheshimiwa Rais kuyatoa kwa manufaa ya umma. Tunaweza tukatumia sheria ile kuwanyang'anya tu, kwa sababu kama umekaa nalo miaka 30 hujaweza kuendeleza, una sababu gani leo mpya ambayo utanifanya mimi niamini kwamba utaliendeleza? Na kama nchi sasa imefunguka, tunahitaji kuwa na wawekezaji wanatafuta ardhi na umeikalia, tutaitoa kwa manufaa ya umma, tutampa mwekezaji ataendeleza.
Asante. Sasa la mwisho hapo hapo, mtu anaanza kujenga nyumba ya kwanza mpaka tunatimia nyumba 115, mtu hajashtuka anakuja.
Ndo wale wale ambao tunasema, ndio maana kama umeona kuna maeneo ambayo mtu anakuja analalamika, tumewataka pengine waongee na wale ambao wako pale kibinadamu tu, kwa maana ya kwamba kweli kavunja sheria, amejenga kwenye eneo ambalo sio la kwake, kisheria amevunja, lakini wako 100 kwenye hati ya mtu mmoja ambayo pengine ilikuwa ni ya kiwanda, na ukiangalia kwa leo huwezi kujenga kiwanda pale kwa sababu watu wameshajaa pale. Kwa hiyo sisi kama serikali hatumhalalishi yule aliyepo kwamba aendelee kukaa, lakini tunaangalia ile nyaraka tuliompa yule mmiliki, na kwa sababu na yeye alizembea, ndio maana tunatoa nafasi ya yeye kuongea na wale ili waweze kurasimishwa. Na katika kurasimisha lazima sasa pande mbili zikubaliane katika kulipa ile ardhi, na atalipa fidia ya ardhi tu ambayo amejenga nyumba yake, kwa sababu jengo ni la kwake, atatakiwa alipe fidia ya ardhi. Sasa hapo ndo kunakuwa na mtafaruku, kwa sababu wamiliki wengine anakuwa pia yuko, yani ana matarajio makubwa, sasa anataka kuweka ile bei anayotaka yeye, na sisi tunasema bei ya pale ni ile bei ya soko ambayo kama wizara tunaisimamia kwa wakati huo. Na ukiangalia ardhi zote nchini tunazo nyaraka ambazo zinaonyesha thamani ya eneo. Hiyo ni ya kwanza, inakuwa kigezo. Lakini ya pili tunaangalia mauziano ya wenyeji, wanauziana kwa kiasi gani katika lile eneo. Kwa hiyo hivyo vinatuongoza sisi kufikia rates au viwango watakavyodaiana. Sasa ukikuta mwenye eneo naye hataki, anasema bwana we, mimi nataka wanilipe hivi, then unawaachia vyombo vya sheria vinafanya kazi yake, wanapelekana mahakamani.
Mahakama wakiamua sasa wale watu watoke, sisi hatuwezi kuzuia kwa sababu ni amri ya mahakama. Kwa mahakama watatoa, huyu atatafuta, ataenda kwa DC, atakwenda kwenye mahakama ya juu, atapewa court broker, atakuja kuvunja. Sasa na hiyo sisi kama serikali tunaiona haina tija sana, kwa sababu umeshindwa kuendeleza. Cha msingi sasa wewe ukubaliane na serikali inasema nini, maana tusingeweza kukulindia kiwanja chako. Sisi tukisha kupa hati, habari ya kulinda kiwanja nani asivamie ni jukumu lako. Ukiachia wakaingia, usije kulia na serikali, kwa sababu sisi hatuwezi kulinda viwanja vya watu wote, kila mmoja na masharti yapo yanaonyesha. Unapewa hati ya kiwanja, unaambiwa miezi 36 huo umeendeleza. Unapewa shamba unaambiwa miezi 48 huo umeendeleza, lakini pengine kila baada ya muda 1 ya 8 unakuwa umeendeleza. Kwa hiyo kwenye shamba kuna hatua mbalimbali za kuweza kuendeleza shamba lote. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa wamiliki wa viwanja ambao wametelekeza, wamiliki wa mashamba ambao wametelekeza. Hii ya Mapinga hapa ni mwanzo tu, tunakwenda nchi nzima. Huwezi kufata masharti, utoaji utachukuliwa kwa mujibu wa sheria ambayo Mheshimiwa Rais anayo mamlaka hayo. Kwa hiyo tunatoa kwa mujibu wa sheria, then tunaendelea na maendelezo mengine. Asante nasikiza.
Mheshimiwa Waziri, kwa sekunde kadhaa, jua ni kali, lakini kwa kumalizia nataka kufahamu tayari agizo lako la watu waliotelekeza mashamba hayo limeanza kufanyiwa kazi. Tathmini ikoje mikoa inayoongoza na ukubwa wa tatizo kwa sasa kwa nchini ikoje?
Nachoweza kusema awali, mashamba ambayo mengi yalikuwa yametelekezwa yalikuwa ukanda wa kaskazini na mkoa wa Pwani. Na kwa maana ya mkoa wa Pwani kwa sehemu kubwa, kwa sababu ukipita maeneo mengi unaona ni mapori, lakini ukiangalia katika kumbukumbu ni maeneo ambayo yalishapimwa na watu wana hati zake. Kwa haya maeneo ambayo pengine yalikuwa na ile ardhi ya rutuba kubwa na Morogoro pia ipo, ambayo pia yalikuwa na mashamba ambayo wengi waliwahi wakapima kule lakini hawajaendeleza. Kwa katika hii mikoa ni ambayo inaongoza pengine kwa kuwa na mashamba mengi, mashamba pori ambayo yapo, na ndio hao tunaodili nao. Ukiangalia kaskazini, ukija hapa Pwani, ukaenda
Changamoto kubwa nyingine kwenye maeneo ambayo ilikuwa inaweza kutatuliwa, watu viongozi mbalimbali, hasa mimi ninaogopa kumumunya maneno Mheshimiwa Waziri, nikiyamumunya nitakuwa sitendee haki, sitaitendea haki kamati. Viongozi wetu ambao tunawateua kuanzia ngazi ya serikali ya kijiji, watendaji wa vijiji, si wote, baadhi wamekuwa chachu ya migogoro mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Waziri na mkuu wa mkoa wa Pwani, linauzwa eneo asubuhi na unapitisha, lakini jioni unarudi tena unaliuza, kati asubuhi umeliuza kwa mtu mwingine. Wale ambao walikuwa watukutu wengine walikuwa wanagushi nyaraka mpaka za marehemu ili kutengeneza mikataba. Na kuna mbinu moja chafu, Mheshimiwa Waziri, iliyokuwa ikitumika. Mimi nilipata eneo 2002. Utazunguka utafanya juu chini ili kuhalalisha wewe uliokuja juzi, utaandika 1990. Kwa hiyo kuna makosa mengi mengi yalikuwa na viashiria vya rushwa, viashiria vya jinai. Kuna nyakati jeshi la polisi lilipata shida, Mheshimiwa Waziri, lilipotaka kutekeleza majukumu yake. Ikifika polisi, wewe mwenyewe ambao umepeleka pale unamwambia OCS, huu ni mgogoro wa ardhi, hii sio jinai. Lakini umiliki wowote ule wa ardhi nchini unahusisha nyaraka, uwe kupewa, iwe urithi, iwe kununua, iwe kupewa na serikali, lazima utahusisha nyaraka. Na kwenye nyaraka hizo hizo ndio hapo hapo tunapitia kuharibu sasa.
Tekeleza kikamilifu. Umetupa taarifa, umetukabidhi ripoti, tunaomba sasa tuipitie. Kuna maeneo tuone namna utekelezaji wake, lakini mimi niwaahidi tu, hatutaonea mtu, hatutampendelea mtu. Lakini kama umejua umevamia eneo, kwa sababu unafahamu kwamba umevamia si mali yako, ukae tayari. Kama umevamia eneo la mtu, sijaisoma ripoti, anza kuzungumza naye, mkubaliane. Mkija mseme tumekubaliana, Imekwisha. Nami niseme hakuna aliye juu ya serikali. Hivyo vikundi vyote, Mheshimiwa Waziri, wanasema tu, lakini havina chochote cha kufanya. Sijui Mungiki, sijui nani. Mungiki ni nani? Sasa kama kuna Mungiki niwaambie hapa ndio mmefika. Hatutamuonea mtu, lakini hatutakubali atokee mtu kwa ajili ya kuhatarisha usalama wa mtu mwingine. Lazima tufuate sheria. Kwa mimi nasema Mheshimiwa Waziri, upande wa serikali tutachukua hatua za kinidhamu kwa watendaji wa serikali ambao watakuwa wameonekana wana changamoto, mamlaka zao zitachukua hatua. Lakini mimi vile vile ni kamisa upande wa chama na ni mjumbe wa kamati ya siasa ya chama, mjumbe wa halmashauri kuu. Kama kuna watendaji wa chama, nikuhakikishie na niwahakikishie wananchi, na wenyewe tunashughulika nao, hakuna atakayepona.